Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba upokee sadaka hii ya uwepo wa amri yako, na kwa ya mafumbo matakatifu tunayoadhimisha kwa mujibu wa utumishi wetu wa kikuhani, uweze kutimiza ndani yetu kazi ya ukombozi wako unaotutakatifuza kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana na kuletea wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kazi yake aliyoifanya kwa njia ya fumbo la Pasaka ilikuwa ya ajabu, ili tupate kuitwa kutoka katika dhambi na katika njia ya mauti, na kupewa utukufu wa kuitwa uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu. Wewe umetuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye nuru yako ya ajabu, tupate kutangaza popote maweza yako. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viumbe hai na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia, mbingu na
Ee Bwana, wewe ni mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nuru ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akamega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, kuadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo na askofu wetu mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi na askofu msaidizi Henry Mchamungu na wakilero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu, hasa hao tunaowaombea leo, waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokutenda tangu kale, na kukusifu na mitume wenye heri na watakatifu wote waliokutenda tangu kale, tujalie kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapokea sifa yote na utukufu milele na milele.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili kwako, lakini sema neno tu, roho yangu itapona.
Ninywapo damu yake Bwana, ninapata furaha na amani rohoni mwangu. Kweli
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba watazame kwa wema hao watumishi wako waliokuja mbele ya hekalu lako takatifu wakikutolea zaka fungu la 10 la mapato ya halali kutoka katika kazi zao, biashara zao. Pia wamekuletea sehemu ya 10 ya mazao yao ya ardhi na sehemu ya 10 ya mifugo yao iliyonona. Wabariki, wawe na afya njema, uwakinge na magonjwa, misiba na ajali mbalimbali. Bariki kazi na biashara yao, nyeshea mvua na uzuie jua kali isinyaushe mbegu shambani mwao, wala mafuriko yoyote yasitokee, wala nzige wala wadudu waharibifu wasiingie katika mashamba yao. Mifugo yao iongezeke. Kwa maombezi ya Mtakatifu Bonaventura, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu tusomao,
Karibu sana. Basi nakuomba mchungaji, kabla ya kumalizia jitambulishe basi wote tuweze kukufahamu. Sikilize matangazo. Leo Dominika ya 27 ya mwaka C wa Kanisa, pia Dominika ya kwanza ya zaka kiparokia. Dominika ijayo Dominika ya 28 ya mwaka C wa Kanisa, pia ni Dominika ya pili ya zaka kiparokia. Tunashukuru jumuiya ambazo zilifanya usafi jana na ambazo zinasimamia misa za leo. Mungu awabariki sana. Jumuiya za zamu Dominika ijayo ni kama ifuatavyo: misa ya kwanza Mtakatifu Paulo Mtume, misa ya pili Mtakatifu Petro Mtume, misa ya tatu Mtakatifu Yakobo Mtume na misa ya nne Mtakatifu Alexander wa Yerusalemu. Jumuiya zote hizi wafike Jumamosi saa 9 alasiri kwa ajili ya usafi. Matoleo ya Dominika iliyopita, jumla ya matoleo yote kwa misa zote shilingi 6,143,900. Mungu awabariki sana wote ambao walitoa. Matoleo ya zaka kwa mwezi Septemba, yaani zaka iliyokusanywa kwa mwezi wa 9, jumla zilipatikana shilingi 61,422,395. Jumla ya waamini waliotoa zaka ni 1322 na jumla ya waamini ambao wamejiandikisha kutoa zaka ni 4946. Sasa tukiangalia kwa zaka ambayo ilitolewa mwezi uliotangulia, yaani mwezi wa 8, ilikuwa ni shilingi milioni 57. Sasa hivi ni milioni 61. Tumshukuru Mungu sana kwa matoleo haya ya zaka. Tumpigie Mungu makofi, tumshukuru. Basi tunapomshukuru Mungu, basi tuangalie tuna 1300 katika ambao wamejiandikisha 4900. Kwa hiyo utaona bado kuna wengi ambao hawatoi zaka, bado wako wengi sana. Sasa tuendelee kuhamasishana, kila mmoja basi aweze kuhamasika na abadilike, tutoe zaka. Jitahidi kutoa zaka. Leo ni Dominika ya kwanza, ijayo ni ya pili. Kama utafanikiwa, lakini kuna Dominika zingine katika mwezi huu, jitahidi basi uweze kutoa zaka yako. Matoleo ya shukrani kwa Mungu kwa wiki hii, kanda na jumuiya zifuatazo walikuwa na misa za somo wao jana, wametoa shukrani kama ifuatavyo. Kanda ya Mtakatifu Pio, padri wametoa shilingi 300,000. Kanda ya Mtakatifu Mathayo Mtume na Mwinjili shilingi 100,000. Kanda ya Watakatifu Malaika Wakuu shilingi 200,000. Kanda ya Watakatifu wa Fransisko shilingi 200,000. Jumuiya ya Mtakatifu Jerome shilingi 100,000, na zote hizi zimeenda kwenye timu na kwa nini. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumwezesha kupata kazi, ametoa shilingi 50,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kufikisha miaka kadhaa ya kuzaliwa shilingi 10,000. Wazazi wanamshukuru Mungu kwa binti yao kumaliza salama mafunzo ya jeshi, kufaulu vizuri kidato cha 6 na kuchaguliwa chuoni kwa kozi ya udaktari, ametoa shilingi 150,000. Familia moja wanamshukuru Mungu kwa mtoto wao kufaulu vizuri kidato cha 6 na kuchaguliwa kujiunga na elimu ya juu shilingi 20,000. Jumla zimepatikana shilingi 1,130,000. Mungu awabariki sana wote ambao wametoa shukrani hizi. Matoleo kwa ajili ya nyumba ya masista, familia moja wametoa viti 10 vya chumba cha sala, WAWATA wametoa vyombo vya jikoni, Mkristo mmoja ametoa mashuka, mito na foronya. Tunawashukuru sana wote ambao wametoa, na tunazidi kuwakumbusha kuwa kama tulivyotangaza, basi mwezi huu wa 10 ni mwezi ambao tumepanga masista Uchaguzi wa viongozi wa kanda utaendelea Jumamosi ijayo tarehe 11 mwezi wa 10. Ratiba zimeshatolewa, basi wale ambao wana uchaguzi wajiandae, na tunaomba wale ambao wana uchaguzi wa kanda, wanakanda wote wasali kikanda siku hiyo, wote, sio viongozi tu, wasali kikanda. Lakini watakaoshiriki uchaguzi ni wale viongozi wa jumuiya waliochaguliwa, viongozi 20 wa jumuiya, sio wanakanda wote, ni wale viongozi ndio watakaochagua viongozi.